Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.
Na leo tumeamua tuzungumzie issue ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mtandao wa Instagram ikimuonesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa ameshikwa bwana maeneo fulani hivi na mwanaume mwingine. Da, hiyo kidogo imeleta gumzo kidogo kwa mashabiki wa mwanadada Zari the Boss Lady, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamezungumza maneno mengi sana kwamba inakuwaje kitu ambacho nakiona hapo mbona kama hatukielewi hivi. Yaani Zari kama anatamba hivi kwenye ukurasa wa Instagram.
Yani hapakaliki. Unajua nimejaribu kuunganisha matukio.
Connection hizi.
Connection hiyo sasa. Zari kaposti picha. Wakati huo huo kuna mahaba ndindindi ya Zuchu yanasubiriwa.
Bwana.
Na habari inavyosemekana ni kwamba Bwana Simba mnyama mkali ameonekana kupaniki. Sasa najiuliza kwa nini Simba anapaniki mara baada ya kuona picha za Zari akiwa na mtu wake mpya.
Yaani mzee baba mpya.
Mzee baba mpya, umeelewa? Sasa kwa nini Bwana Simba Diamond Platnumz, mtoto wa Bi Sandra huyu ana paniki, anatoka kabisa out of mood. Wakati yeye anasubiriwa tarehe 14 kwenye mahaba ndindindi na Zuchu. Ya najiuliza, je, bado kuna sehemu ya moyo wake umemegeka bado kwa mwanadada Zari the Boss Lady? Siwezi kuelewa na inaniacha njia panda. Sasa tujiulize maswali. Kwa nini Bwana Simba anaanza kupaniki? Na wakati huo huo akiwa kwenye mahaba ndindindi na Zuchu na tarehe 14 wana jambo lao. Sasa je, swala hili la Zari linaweza likasababisha tarehe 14 ikaharibika ama ikaenda bila furaha kubwa? Kwa sababu tukumbuke bidada Zuchu yupo katika furaha. Mama yake, Mama Khadija Kopa, Malkia wa Tarabu, na yeye yupo katika shamla shamla, yupo katika furaha kubwa za binti yake kuolewa, kutolewa posa, kuvishwa pete ambayo inasemekana hiyo tarehe 14. Je, mwanamama naye yupo katika hali gani akiwa anaona Bwana Simba Chibude mtoto wa Nyange akiwa anahangaika na weweseka na picha za ex wake, tunaweza tukasema mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, mwanadada huyu tajiri mkubwa sana hapa kwetu Afrika Mashariki. Tujiulize maswali na mashabiki wanajiuliza maswali, na wao tunataka na wao wa comment hapo chini. Jamani, mnaonaje? Ni kwa nini Bwana Simba amepaniki na ni kwa nini anaweweseka mara baada ya kuona picha za Zari Boss Lady?
Amepanic. Lakini inasemekana kwamba Simba amepaniki baada ya kuona ule mkono ule umezunguka ule mkono ule.
Kuna ule mkono ambao yeye mara nyingi ndo mkono ule amezoea kuupeleka mahala pale. Sasa yes, apeleke kwa Zuchu, sasa apeleke kwa Zuhura Ule mkono na yeye alipize, aposti picha akiwa na Zuchu na yeye apeleke mkono ule.
Ule mkono sasa.
Nadhani umenikumbusha pazuri. Nadhani Bwana Simba amepaniki pale. Kwenye ule mkono kuna picha alipiga na Zari na yeye akapeleka mkono ule ule. Pale pale, mahala pale pale wakiwa wamesimama vile vile. Huyu Zari atakuwa ameposti picha katika tukio lile ili kumuumiza Bwana Simba.
Bwana.
Kumwambia bana, wewe tarehe 14 si mahaba ndindindi.
Na mimi huku ndindindi.
Mimi huku mahaba jijiji. Hatari mzee baba.
Nimeona bwana mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamemkosoa sana kwenye ukurasa Instagram na kusema kwamba Simba mbona kama mnatuchanganya hivi, huku ndindindi kule Zari the Boss Lady mkono umezunguka hivi. Twende wapi turudi wapi na tupate kitu gani ambacho naweza kukipata kikaleta mambo sawa kabisa.
Na mimi na imani huko ndani hakukaliki. Kwa sababu kama Zuchu atakuwa anaona mitandaoni, Mama Khadija Kopa atakuwa na anaona mitandaoni. Sidhani kama kutakuwa kuna amani huko ndani. Itakuwa ni vurugu. Bana, mbona umechange baada ya kuona picha ya Zari na yeye ameshikiliwa? Kwani shida iko wapi? Si umeshaachana naye? Yani huko ndani hakukaliki.
Huyo Zuchu sasa.
Huyo Zuchu sasa.
Na yeye na paniki.
Kalika tu tuka Zanzibari.
Mahaba ndindindi.
Tufahamu kwamba mwaka jana mwanadada Zari the Boss Lady alikuja Bongo, na alipofika hapa mwanadada Zuchu alikasirika sana, yani alikasirika sana sana sana. Watu wakasema inakuwaje mwanadada Zuchu na panic baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuwaleta wale watoto kwa baba yao. Zari alileta wale watoto mwaka jana kwa baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, lakini Zuchu alipata hasira sana na Zuchu hakutaka hata kumsogelea Zari the Boss Lady kuweza kumsalimia. Na ukiangalia tangia mwanadada Zuchu aende Wasafi hajawahi kuposti picha Zuchu akiwa na Zari. Jiulize kuna nini?
Kuna nini? Kuna tofauti za kimahaba. Na mimi nikwambie kitu kimoja, niwaibie siri wasiojua. Zari alifikia kwa Diamond Platnumz.
Na kipindi kile
Alifikia kwa Simba, lakini wakajidai yo hoteli sijui nini, wakawa wanatoka mpaka out.
Lakini pale nyumbani si Zuchu alikuwa anaishi na Diamond Platnumz kipindi kile.
Sasa wakawa wanatoka mpaka out, yani Diamond anamtoa out. Uliona mpaka mechi ile ya Simba, Simba Day, wakatoka wakiwa wamevaa za Simba wakiwa pamoja. Ile lazima yume. Lazima yume.
Yani Zuchu alikuwa ameonekana amekasirika sana.
Alipaniki mpaka nyimbo akawa haimbi vizuri. Nakumbuka baada ya pale ndo alitoa nyimbo kama mbili hivi hazikufanya vizuri. Ule ni mweweseko, mhaho. Chambu cha Baba Levo anakuambia mhaho. Kwa hiyo Zuchu alipata mhaho wa kimapenzi mara baada ya ex wa Diamond Platnumz Zari kuingia na kutinga Tanzania. Hatari kubwa mzee baba.
Bwana, sasa ukiangalia hii picha ambayo jamaa amezungusha huu mkono amemshika hapa, picha hii labda inamaanisha kitu gani? Labda kwa haraka haraka ukiangalia, maana huu mkono huu ukitafakari kuna kitu hapo ndani yake ama kinaendelea hapo kweli, ama tu ni wameamua tu kama kumuumiza mtu hivi?
Hapana, hapa kuna kitu kinaendelea. Na Zari anacheza na akili za Diamond Platnumz kwamba Diamond alishawahi kunishika hivi na pozi hili hili, sasa ili imuume imchome, anafanya vile vile,
Malipizi hapa hapa duniani,
tukio lile lile. Na ndio maana bwana Simba ameshindwa kuhimili mikiki.
Sawa sawa. Bwana, unadhani hii hasira ya Diamond Platnumz inaweza kapelekea madhara gani hii tarehe 14 siku ya penda nao pale Mlimani City?
Hatujui, lakini moja kwa moja itapunguza asilimia fulani ya furaha ama Zuchu namna anavyoisubiri ile tarehe 14, ile hamu ilikuwa 100%, unaweza ukashangaa inapungua ikabaki 80% kwa sababu tayari wivu wa kimahaba wa kimapenzi tayari umeshaingia katikati hapa. Tukio la Zari limeleta tafrani, limeleta doa katika moyo wa Zuchu Zuhura, limeleta doa katika moyo wa mama Khadija Kopa, malkia wa tarabu. Tukumbuke huyu ndo binti pekee, binti yake pekee, na kama ni binti yake pekee hawezi kuwa na amani akiona binti yake anakosa furaha.
Nimeona comment ya Juma Lokole kwenye ile picha ya Zari the Boss Lady, anasema kwamba siku ya tarehe 14 pale Mlimani City, basi Zari the Boss Lady njoo na huyo jamaa aliyezungusha mkono. Je, hiyo comment itaishia pale pale ama ndo kweli Zari atakuja na yule jamaa?
Hawezi kuja hapo. Hawezi kuja, yeye hana moyo. Moyo wake wa chuma, moyo wake wa nini? Tofali. Hawezi kuja. Moyo wake umezungukwa na nyama.
Sasa bwana, tuachie watazamaji na wao waweze kutoa maoni hapo chini. Ni kwamba kinachoonekana pale kwa Zari the Boss Lady na ule mkono wa yule jamaa ni kwamba ni mapenzi ama ni kiki ambazo tumezoea kuziona kwenye mitandao, kwa sababu Zari aliachwa siku nyingi sana na Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa huenda ni mwanaume mpya ambaye kachukua nafasi ya Simba ama ni aje? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukajadili, lakini pia mdau unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, au sio?
Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.